Wow, welcome back to the Praise Mix. My good name is DopestDJ, DJ Viano. I know this is the time whereby we have artist, but today we want to do it double because it's a season ambayo it's a special season to us and a special season to you. So if you're planning anything kidogo and you feel like you cannot touch into that level, we have a great show that tumeweza kupanga leo. Tumeweza kumsikiza pastor pale awali akiweza kuguzia mambo mawili matatu. And again, we are into that same topic, but on a budget level, so that you can be able to get your money in a good way and you cannot regret at the end of the day. And that one itakuwa amazing sana. To help me to unpack this story is a man of God, amekuwa hapa hivi and mnamfahamu sana, Pastor Clapperton Simiyu, and yuko ndani ya nyumba. Wacha nimpisha wasalimu before we dive into the topic of the day. Karibu.
Asante sana. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mungu kwa nafasi ambayo Mungu ameweza kutujalia siku ya leo kujumuika tena kwa ajili ya weza kuwa na mazungumzo kwa ajili ya siku ambayo inakuja mbele zetu, siku ya Valentine, na mambo mengine yanayohusu upendo, uhusiano katika maisha ya mwanadamu, kwa kanisa na hata katika jamii yetu ambayo tunaishi. Maana siku ya leo tumekuja kukumbushana ya kwamba mambo saa zingine hutendeka na uache wengine wamefurahi na wengine wanachutia na wengine wanafika kiwango cha kufanya uamuzi ambao labda si mzuri. Ni kwa sababu walijipata wako ndani. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kuyazungumzia ikaweze kutusaidia ili unapoingia mahali pale tayari unaingia ukiwa na ufahamu na lenye unalifanya wacha ulifanye ukiwa unalielewa ya kwamba linalolifanya lina saa zingine linaweza kuwa na changamoto. Kwa hivyo chochote unachokifanya ufanye ukiwa sober kwa chochote kile unafanya.
Wow, people say that things, they don't go wrong, they start wrong.
Yes.
And we are here just to make sure that things are zimeanza kwa uzuri, si ndio?
Yes.
So maybe we are indeed into this season. Maybe let us start with a young person pale kanisani, kwa youth, and now ameingia kwa relationship and all that.
Yeah. Yes.
Ama today anaamua, okay, this is the season for me. I feel like from this February going onwards, I'll be able to have someone in my life.
Yes. Yeah.
And let us go to the budget level, the money into it, how anaweza kuweza kujipanga ku make sure that haezi spend a lot, na again anaweza ku make sure that yule mwanadada pia ama wao wote wawili wako sawa katika yale mapenzi.
Yeah. Nataka kuchukua nafasi sasa kuweza kuzungumzia ni kwa sababu maisha haya, mtu ukiwa normal, ukiwa unajua kwamba ni kijana ama msichana, katika umri wako unapoendelea kukua, ufika mahali unajifunza mambo na unafika mahali unafanya uamuzi kwa ajili ya kuingia katika uhusiano wa kiurafiki, kimapenzi, kindoa. Yaani unaanzia katika uhusiano wa urafiki, na unapoanza uhusiano huo natakana uingie ukijua kwamba unaweza mpata kijana, unaweza mpata msichana ambaye ndani mwake unaona kwamba labda anaweza kuwa rafiki wa kweli, ili tukaweze kuishi kama marafiki tukiwa kule shuleni, tukiwa kule college, labda tukimaliza pale tukaweze kuendelea katika uhusiano kule kazini, ama tunapoendelea mwishowe akaweze kuwa partner ama mke wangu ama mume wangu. Kwa hivyo unapoingia katika mawazo kama hayo ama hatua kama hiyo, si mbaya, ni hatua nzuri ambayo unaingia. Lakini sasa unapoingia, ingia ukijua kwamba you are not yet there, haujafika pale. Ndio ni mawazo, ndio umeona dalili, umeona tabia, umeona yeah, it can be the right match. Kwa hivyo unapoingia mahali pale, ingia pia ukijua kwamba yes, whatever you see it might not be the real thing. Kwa hivyo unapoingia pia unastahili kujipanga, unastahili kufanya kila kitu ukiwa na mawazo, ukijua kwamba inaweza kuwa labda wewe ni first, yule umeona wa kwanza, na labda on the process utakuta mwingine, utakuta mwingine, utakuta mwingine. Sasa wewe ulikutana wa kwanza siku ya kwanza na unasema I'm done, ni huyu, na huyu naye mwenye unafikiria ni yeye, kumbe naye anasema mi naonja, ama mi namuona tu, ama mimi ni passing time, ama vile tuko college, wache ni kwetu na someone to hang around kwa muda fulani. Sasa unajua kwamba yeye ako na ni kama contract na wewe for 1 year, akimaliza shule ama 3 years akimaliza shule ana mambo mengine, lakini wewe nao ulienda pale ukijua kwamba this is the real one. Kwa hivyo umeenda kwenu, umepanga badilisha pesa inapotumwa inaenda kwa akaunti Chochote unapofanya kikija, yeye ndiye ana control, na kumbe yeye anajua ni contract yake ita elapse, na wewe umetransfer kila kitu kwake. So baada ya kutransfer kila kitu kwake, alafu inafika wakati ya contract yake kuisha, anaanza kuonyesha sasa amefika mwisho. Sasa unapoanza kuonyesha amefika mwisho, na wewe ulikuwa unaona ni yeye, sasa unaanza kuwa frustrated. Unaona wengine wanajitia kitanzi, unaona wengine wanafanya mambo mabaya, wengine wanaingia sasa katika madawa ya kulevya, wengine wanaanza kuamua kutafuta commit suicide, wanaanza kutafuta kupikana, wanaanza kufanya mambo ili kuona kwamba at least you are revenging. Mwingine anaamua sasa kuanza kutafuta yule mwenye ameingia kutaka sasa kukula chenye wewe ulikuwa umefikiria kwamba umeinvest na yeye mtafanyia pamoja. Kwa hivyo unapokuwa kwa jambo lolote, particularly kwa functions kama hizi holiday ama siku kuu ya mapenzi kama hii ya Valentine, tafadhali kila kitu unachokifanya fanya ukiwa na ukijua kwamba kuna siku nyingine, ukijua kwamba labda chenye unafanya kuna kesho. Maana unaweza fanya, unaenda unakopa pesa, unasema leo natumia 30,000, unaenda unakula 30 inaisha. Na unajua pesa ukitoa usema unakula itaisha, haitakataa, haitasema umenitumia sana, itaenda tu hata 100,000 itaisha. Lakini sasa ukweli inapokuja baada ya siku hiyo kupita, unakuta kwamba unaanza kuregret. Na labda hata mwenye ulifanyia hayo yote naye is not appreciating enough jinsi unavyotaka. Sasa inaanza kutorment, inaanza kusumbua kimawazo. Ombi langu ni kwamba ndio uhusiano upo, mnastahili kuwa na uhusiano, maana inaweza kuwa ya kujenga mambo ya maisha yenu ya baadaye. Lakini lolote unalifanya, fanya ukiwa sober, ukiwa na akili timamu ya kwamba chenye nafanya hii is not everything, sio mwisho wa kila kitu. Fanya kila kitu kwa mpangilio. Sio kwamba eti sasa unaenda mahali eti unaenda kuchukua hoteli kubwa. Kuna mmoja alienda kwa hayo hoteli kubwa, anasema kwamba kila kitu chenye kiko hapa leo is under my control. Watu waingie kule vile wanataka, watu waokelee, watu wafanye chenye wanafanya, walewe vile wanalewa, lakini mwisho wa mambo yote pesa hiyo inaisha. Wale wenyewe tu wenye alikuwa anafikiria na wa entertain, wao ndio walianza tena kumchekelea kwamba huyu ana akili. Kwa hivyo usifanye kitu kwa sababu unataka kupendeza ulimwengu. Unafanya jambo ambalo unajua kwamba it's not the end, kwa sababu maisha lazima yaendelee, majukumu kesho yapo, na iwapo umejipanga vizuri utakuta kwamba kama ni wakati wa Valentine yule ambayo una labda mumeanza kuchumbiana, hamjaoana, unapofanya kitu fanya ambacho chenye unaona haujapoteza, hajapoteza, mnakuwa na win-win situation. Whether mambo yafike mahali yaende sekemneke, bado wewe utakuwa katika nafasi ya kuweza kuona after all maisha must continue. Labda unafanya wakati huu, labda kwa wale wanandoa ambao wameoana, fanya kitu ukijua kwamba kusherekea hii ni kujaribu tu kutuweka pamoja. Actually mambo ya Valentine ni kuleta watu pamoja, to spend time together, kukaa tu pamoja, nikaweze kuelewa jinsi unaendelea, ukanielewe, tukaweze kuwa na spend enough time together na vitu basic ya uhusiano. Unaweza leta maua, unaweza leta hata waamue tu siku hiyo mkae tu kwa nyumba, mtengeneze chakula special ya kukula tu pamoja kama wanandoa, ili mkaweza hata kutoka mhang around pamoja tu. Ufanye tu vitu basic, maana at the end of the day you are my Valentine, I'm your Valentine. Sasa wewe ndio key thing, na ukiwepo mambo mengine itakuja. Valentine kama miaka 26 nyinyi vijana, una miaka tena around miaka 74 mbele ya kufanya ukifika 100 years. Sasa ukitaka kufanya kitu useme kwamba leo hii I'm going to kill it and next year who is going to kill it? Fanya kitu ambacho unajua kwamba leo utasherekea, kesho tena iko utasherekea, hivyo hivyo na maisha yanaendelea. Ili unapofanya within the budget ambayo unaona iko sawa, unakuta kwamba hautang'ang'ana, hautajutia baada ya hiyo kusherekea. Utakuta kwamba bado kuna nafasi ya kuweza kufanya mambo mengine. Maana Valentine ikiisha, kesho majukumu imesimama imekuangalia. Si kwamba ukimaliza Valentine leo kule 10,000, 50,000, itakuwa imemaliza, kesho mahitaji ya shule imekungoja, mahitaji ya rent imekungoja, na labda kwenye umeenda Valentine unapika 30,000 hujalipa rent. Yule tena landlord wako amekuona vile unakula asubuhi tu, pia yeye alikula yake, anakuja sasa kukudai akisema huwezi kwenda kutreat watu hivyo na huna pesa ya kunilipa, utakuwa umefungua mlango wa shida. Kwa hivyo unaposherehekea mambo ya Valentine, tukaweze kufanya within our limit, kwa uwezo wetu, tujipangie tukiona kwamba kiasi tuko nayo Tunaiweka kando kwa ajili ya kusherekea hii, lakini tukijua kwamba this is not the end of everything. Na tusiwe na pressure. Alafu sasa unaanza kuona kwa mama sasa, kama ni mke anaanza kusema lazima unipeleke out, lazima uninunulie hiyo nguo niliona imekuja. Mwingine amesema kwamba kuna kiti fulani anataka, sasa wakati huu anataka ndio hiyo kiti. Na unajua December tumespendi sana. Sasa hii February tena unaitisha unataka kiti ambayo hata utanunua na hutaikalia siku mbili tatu. Siku hiyo itakuwa imepita, umeweka pesa mingi hapo na budget ya maisha ya kawaida iko. Fanya vitu within our limit. Ili tunapoenda kumaliza hii siku tungali na urafiki, tungali na amani, tungali na upendo, tunaweza tena ongelea tukiwa na furaha kuliko kumaliza alafu imeleta madhara, imeleta shida, tunaanza kublame game. Iwache tena katika shida kubwa.
Blame game ilianza kwa Garden of Eden.
Yes.
God akiuliza Adam,
Yeah.
nini imehappen? Then akasema ni ule ulinipatia.
Ni yule. Yes.
We don't want to reach to that level.
We don't want to reach that direction. Nakumbuka wanaposema hivyo, hata kama alikuwa na blame, tayari pia alikuwa ameshiriki. Sasa asisahau kwamba pia amechangia kwa nafasi moja kufika kwenye imefika.
Wow.
Maana pia alipoitwa kupewa hakukataa, angekataa, lakini alikubali. Sasa vile vile bibi anaposema kwamba lazima nataka hii, utafanya, lakini sasa utafika mahali utaanza kulaumu. Na ukianza kulaumu, unajua sasa baadaye itaiba amani yenye mngekuwa nayo katika hiyo familia.
Wow. Kuna mtu anatazama saizi and we are like, don't do it to that level. How do we cut down the budget in this season?
Nataka kusema ya kwamba kila mmoja ambaye anaishi, ambaye anajua mambo ya Valentine, everyone can afford Valentine.
Wow.
Everyone.
Wow.
Kila mtu unaweza. Na unaweza kuifanya kwa kiwango chako. Au usiangalie mwingine anafanyaje, sasa you want to compete.
Okay, wow.
Don't compete kwa Valentine yenye unafanya. Kwa sababu ni mimi mume wako ama mimi boyfriend wako ama girlfriend wako, ni mimi na wewe unapojaribu kufanya. Na nimewaambia kwamba una Valentine karibu labda 74 or 60 kabla umalize maisha. Nimeona nyanya mwingine ako na 101.
Okay, wow.
Amenunulia ma flower mume wake.
Mume wake.
Sasa wanamshikilia, lakini anapeleka, hata mzee aoni, lakini anapewa. Na anapopewa anapeleka mkono anamshika. Wanapohakiana wanakaa like 7 minutes. Wameshikana tu, machozi inatoka. Hiyo machozi ya huzuni ni machozi ya furaha. We have made it to this far.
Wow.
Kwa hivyo kila mmoja unaweza ku afford Valentine. Valentine ifanye ikue kitu rahisi, ifanye ikiwe kitu unique. Kuifanya kitu unique, yani isifanane na ya mwingine, ifanye kistaili yako. Enda tafuta kule, tembea kule msituni, pata maua ambayo ni ya red, changanya, funga vizuri, leta, kuja mpe, it's unique. Na kuwa tayari kupokea unique gift. Sawa?
Yeah.
Ukuwa tayari kupokea unique gift, maana it's your day. Na wewe pia kuwa tayari wanapokuletea ku appreciate the gift yenye umeletewa, because at the end of the day tuna maisha ya kuendelea. La maana mimi niko na wewe, wewe ni my boyfriend, my girlfriend, my wife, my husband, always I'm there. Kidogo nitakufanyia wewe, shukuru. Hata kupeleka nje mwende muwatch movie, ama hata kwa nyumba tu muwatch movie yenu, mtende jikoni mtengeneze chakula yenu special, mkae pamoja muangalie nini leo tunaweza fanya. Wacha tuchukue sherehe yetu tuifanyie kwa nyumba tu, tukaweze kujienjoy. Hiyo ni sawa. Enda chukua packet ya popcorn, kuja tengeneza wote pamoja, design the way you want. Nunua soda kidogo, enda kaa chini ya mti. Jua itakuwa haiko jioni hiyo, kwenye stars ziko, tandika leso, mkae chini mkiwa wawili, mkiweka music polepole taratibu ya mapenzi ya upendo, mkiendelea kusikiza, mkientertain one another. Ukimaliza mkiongea the reflect ya vitu ambazo vizuri mmeweza kufanya pamoja. Sio wakati huo kwanza kusema unajua ulinikosea siku hiyo, unajua ulinikwaza wakati fulani. Hizo weka kando, anza kuongelea, ku refresh mazuri ambayo umeyaona katika ya mapenzi Katika hiyo familia, katika hiyo uhusiano wenu. That's the time of reconciliation. That's the time to make someone smile again. That's the time to make someone feel I'm still loved. Comment positive things kwake. Aki napenda vile huwa unatengeneza hii nywele, napenda vile huwa unaongea. Kuna mmoja juzi tulikuwa tunaongea, ananiambia siku aliona bwana yake amenyoa ndevu, siku hiyo alikasirika the whole week. Kwa sababu gani? Amenyoa ndevu. Sasa tulikuwa namuuliza ndevu inafanya, inasema hivyo tu ndio mimi napenda. Nikamwambia sasa now that's the time unapokuwa kwa Valentine, tell him na enjoy na feel vizuri ukiwa na ndevu zako. Nikasema wenye hatuna ndevu wametuzoea pia hivyo. Wewe furahia kwa ndevu, huyo afurahia mwenye hana ndevu, na maisha inaendelea na mnafanya vitu inakuwa unique. Kwa hivyo to cut down the budget kwa ajili ya Valentine, kaeni pamoja, muongee pamoja, mseme mimi na shilingi 2,000 mume wangu, na mzee mume aseme labda mimi nilikuwa tuna pia 1500 ama 2000 or 3000. Hii pesa tufanye namna gani? Wacha tufanye nini? Tununue hii na hii kwa ajili ya kujienjoy, ili wote useme kwamba sina pesa, ili usiseme kwamba hii inatosha tu, bora nimemtumia bibi zawadi ya Valentine umaliza. Hapana. Neno kubwa katika hiyo wakati ni wakati wa Valentine ni kukua karibu na mwingine, ni kujaribu kusaidia mtu aone ninapendwa, I'm the only one, I'm the outstanding person katika maishani mwake. Unapomfanya mtu labda uko kwa busy schedule kila wakati uko nje, uko nje, create time kuja shinda na yeye, na kidogo uko nacho itakuwa ya maana kuliko umechukua shilingi 30,000 umenoa zawadi, umetumana, nimekutumia zawadi ndiyo jienjoy. It's not enough. Valentine ni kuleta watu pamoja kwa ajili ya kusaidia ili watu wakaweze kukua na furaha katika uhusiano na furaha katika mapenzi. Unapoangalia historia ya Valentine, unaona kwamba yule father ama saint aliyekuwa wa Valentine alikuwa mhuduma katika kanisa la Katoliki na alikuwa anafuatilia kusaidia watu wakaweze kufanya harusi na kuwa na katika uhusiano. Na yule mkubwa wa Roman Empire naye alikuwa anaona wanaume hawataki kwenda vita. Kwa sababu gani? Wanataka kuendelea kukaa nyumba. Sasa akasema hakuna kuona kuoleka ili wale waende wapikane katika vita. Na yeye chini kwa chini alikuwa anaendelea kuunganisha watu. Yeye anataka aone watu wanafurahia katika maisha yao. Walipogundua ndio wakamuua. Walipomuua sasa ikawa ya kwamba wameifanya siku ya kukumbuka. So unakuta kwamba mwanzilishi alikuwa anataka aone watu wana amani, watu wana furaha, watu wana mapenzi, watu wanakaa katika kukamilisha makusudi ya Mungu. Kwa hivyo unapofanya mambo ya Valentine, usiache mwingine roho imekwasika. Usikuje kuua mtu kimawazo, kiakili. Unajua mnaweza kuwa pamoja, umekuja Valentine, lakini sasa wakati huo unakwasa mtu, mmekaa pamoja lakini amekwasika na the creator alikuja kwa nini? Alifanya hivi yote kwa nini? Yaani onyesha, take your time, come close na mpenzi wako ili mkaweze kufurahiana na mkaweze kufanya siku hiyo ikawe mzuri. Maana inaweza wapa mileage ya kuweza kuendelea. Labda mmekuwa na vikwazo na changamoto nyingi na shughuli za kila siku nyingi, lakini mnapofanya hivyo utakuta kwamba inawarudisha pamoja.
Wow. And maybe this ni watu wenye wamekuwa kwa relationship and now throughout their season kumekuwa na lot ina happen. How do you correct one another during this season? And again, how do a person mwenye hayuko kwenye season ya hayuko na mtu anaweza celebrate the Valentine?
Good.
Yes.
Katika wale ambao wamekuwa wako katika uhusiano na wamekuwa na changamoto nyingi, jinsi nimesema, tunapokuwa pamoja tunatafuta the good side of it. Wacha tuconcentrate kwa mazuri ambayo tunaweza zungumzia, na changamoto hizo wote tuwe tunajenga taraja. Unajua wewe ukiwa ng'ambo hii, mimi niko ng'ambo hii, lazima tuweke taraja ya kuweza kufikiana. Wakati mambo yamekuwa mabaya, sitaki kuendelea sasa kupomoa taraja, ni lazima nijaribu kujenga uhusiano wa kuweza kufikia, to harmonize and create atmosphere yenye tunaweza zungumza, yenye tunaweza sameana, yenye tunaweza overcome na tukaweze kuendelea. Ili katika siku kama hii, unajua mkiwa karibu ndio naweza kuwa na uwazi ya kutamka yale yenye labda umekuwa nayo kwa moyo na hujatamka. Mkiwa karibu, mmerudi pamoja, mnazungumza, mmecreate atmosphere yenye mko tu wawili, na unakumbuka unasema, mume wangu, Unajua jambo hili linikwaza sana, lakini kwa sasa wacha tu overcome, next time hatarudia. Lakini sio kwanza kusema unajua ulianza hivi ukafanya hivi ukafanya hivi na hata pato nashikilia hivi na sijakusamee. Unatafuta taraja ya kuweza kufanya mwenye labda naye amekwasika amekaa kando, ili naye ifanye afunguke, aone msamaha, aone kurudiana na mkaweze kuona kuendelea. Kwa hivyo hilo ni jambo la maana sana. Mkiwa peke yenu, na nihakikisha mko peke yenu. Sio kusema kwamba sasa ni Valentine na unaenda kwa club sasa wote mmejaa, hata hautaelewa nini unafanya. Lakini inahitaji create quiet time, a special time for your partner, ili mnaweza kuwa na nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kurekebisha, nafasi ya kuanza tena na nafasi ya kuweza kuweka malengo kwa ajili ya kuweza kuendelea. Hiyo ni jambo la maana.
Wow.
Kwa yule ambaye naye labda hana mtu kwa sasa, lakini ndani mwako unajisikia kwa imani una mtu ama unataka mtu na hayuko, it's not the time to make a mistake. Sio wakati wa kufanya makosa. It's not I'm looking for anybody on my way. No. Nimekuambia kwamba una 76 Valentines to celebrate or 60 and above. Mungu akikujalia miaka itakuja. Na kama haijakuja, usikae tu hapa nimekaa tu fua. Sasa sina wa Valentine, uendelee kujihurumia. That's the time you can treat yourself. That's the time you can walk tall. Na watu wakikuona, you never know. Watu wakikuona waanze kuona kwamba huyu kweli ametreatiwa na yule Valentine wake na big way. Lakini kumbe umefanya nini mwenyewe, umejitreat. Hapana kuendelea sasa kwenda kwa vibanda. Enda Chedlika, enda tourist, enda hoteli mzuri, vaa vizuri, jipake vizuri, vaa vazi lako mzuri, enda pale, uwe na pesa ukose pesa. Enda ukae pale, kunywa maji, chukua toothpick, pia toka pale, wanatoka pale pia wanatoka hapo. Ili wanapokuona nje wanasema ah, huyu ametreatiwa vizuri. Yaani jipe raha mwenyewe. Jifurahishe mwenyewe. Jione kwamba wewe ndiye wa maana, wewe ndiye Valentine, wewe mwenyewe. Lazima uanze na wewe mwenyewe kwanza, ndio extend kwa mtu mwingine. So sio wakati ya sasa kuanza kujihurumia ama unaanza kurudia kutafuta yule mwenye mliaiko sana wakati huo akuje during Valentine, tena atakuangusha tu. Maana umemtafuta na anajua kwamba tayari kuna mambo hayuko tayari kukuja eti kusettle, anakuja kwa sababu kupitisha siku. Atakuacha kwa mashimo, atakuacha kwa madeni, atakuacha kwa vikwazo, atakuwekea conditions kutaka lazima ufanye vile anataka, na hauna uhakika ya kesho na yeye. Kwa hivyo jistiri mwenyewe ili siku hiyo inapopita maisha yataendelea, na wakati wa Bwana unapofika Mungu atakuelekeza tena. Lakini usikae nyumbani sasa wakati huo ndio unajihurumia, unaanza kufikiria kufanya vituko. Hapana. Asante.
Wow. There is this msemo inasema ya kwamba imekuwa na trend kule nje. People don't love you, but they love you because of what you have.
Yes.
Give us a light on that.
Yes, unaona jambo kama hilo, unakuta mzee wa miaka, si miaka yangu, yangu ni kidogo, amekonga 65 kwa sababu ana pesa, na wasichana wetu hawa wa 20, 22 years wanaamua kufunga macho kuona umri, kuona mzee huyu kwa neema ya Mungu, Mungu amemfikisha mahali pale. Wanakosa kukua na utu, wanakosa kuona value yao, lakini wanaanza kuona alicho nacho. Na wanapoenda mahali pale hawana haja na mzee, wana haja na kile alicho nacho. Kwa hivyo wanapofika pale, kuna wazee wengine anaweza kufanya kwa uzuri, labda kwa treat pia kujaribu just to hang around. Lakini kuna wengine anajua kwamba sina uwezo, capacity ya kuhandle hawa watu, chenye wao wanafanya. Ndio naona kwamba siku hizi wasichana wengi wanauawa. Unashindwa ni kwa nini? Kwa sababu anaweza nenda pale entice mzee afanye vituko ili akaweze kuona kwamba amewin huyu mzee. Na mzee kuingia kwa box, pesa yake yote imechukuliwa na anashindwa jinsi ya kurudisha pesa. Unakuta kwamba msichana wetu alienda lodging na mtu ameuawa, ama mzee alienda ndani lodging na mtu amekufa mysteriously. Unashindwa origin ni gani? Ni kwa sababu Kuna mtu alikuwa na kitu alikuwa anaona, aidha msichana kuna kitu alikuwa anaona kwa mzee, ama mzee kuna kitu alikuwa anaona kwa msichana. Na sasa anapofika anaona kwamba hana time ya kuweza kukaa na yeye, anaamua pa njia zote achukue chenye anataka. Na unajua ukienda kutafuta kitu kwa njia zote, mauti huwa inatokea.
Wow.
Utafanya kitu iwe si kwa njia nzuri, si kwa njia ya kufurahisha, si kwa njia ya kuambia mtu. Utafanya so long as wewe umepata chenye unataka. Ukiacha mwingine ana madhara, ukiacha mwingine amekufa, ukiacha mwingine, na unakuta kwamba hiyo mwenendo ambao sio mzuri, ambapo maisha haya Mungu ana baraka kwa kila mtu, na usifanye kitu kwa sababu una tamaa kwa kitu fulani kwa mtu fulani. Tunaenda Valentine na mtu kwa sababu umeona pesa ako nayo, unaona huyu ameretire, pesa yenye ako nayo hii ndio nataka tu nikaweze kwenda kuchomoa. Wengine wana spice sasa vinywaji wanapea wale wenye meenda nao, unakuta kwamba amemwambia pin, amemwambia kila kitu, amepepa pesa yote. Sasa Valentine unarudi unakuwa machuto na kuregret na kuendelea kufanya nini, kuumia labda na injury ambayo utakuwa umepata. Kwa hivyo tukaweze kuwa makini. Valentine hizi ziko na mapenzi haya yapo. Lolote unalolifanya ufanye ukiwa sober, ya kwamba it's not everything. Mapenzi is not everything. Inafika wakati kuna mambo mengine reality lazima ukaweze kuiface na ujue kwamba unawajibika, una majukumu kwa mambo mengine kwa ajili ya familia yako na hata kwa ajili ya future yako.
Wow, we've talked about cutting the budget. Tumeangazia budget kijumla and then cutting the budget.
Yes.
Tumezungumzia pia people loving you because of what you have, not giving you the real love of Christ, the way Christ love you.
What you have, yeah. The real love, yes. Yes.
And nilikuwa shocked kiasi when Jesus alikisema ya kwamba in the Bible, when he was going through the Bible, alisema ya kwamba you men love your wife the way I love the church.
Yes.
Picture there is church ya udongo, kuna church ya iko imejengwa in a storage building and all that. All that is church. But how do we reach to a point whereby now we separate? I can love you to certain percent because you behave this way, unakaa hivi, and then this one anafaa get 100%. Wow.
Kwa sababu Kristo Yesu alipoongelea kuhusu upendo, kila mtu, jinsi nimesema, kila mtu una sehemu ya upendo. Kama mzee mwanamume una neema, maana unawakilisha Kristo, upendo wa Bwana uko juu yako. Na unapowakilisha kwa mke, usiwe na reservation na usiwe, yani unaona kwamba kiwango hii ndio nitapimia upendo wangu kwa mke ama upendo wangu kwa mpenzi wangu hiki kiasi, kwa sababu Kristo alipeana bure. Na upendo unapokuwa nao juu ya mtu, upendo unastahili kufunika yote. Unapoamua kumpenda mtu, unampa bila reservation, kwa sababu ni yeye umempenda kama ni mke wako. Unapompenda, mpende bila reservation, bila conditions. Unaona, nimpende lakini nikuwe na side chick. Ninapenda huyu lakini upendo ingine nimeikawa mahali fulani. Unakuta kwamba tunapokuwa hivyo tutakuwa na kung'ang'ana, hatutakuwa na kufurahia. Inaweza kuwa sasa wakati kuna mambo fulani inapotendeka unaonyesha upendo. Baada ya hiyo unakuta kwamba kuna vita, kuna strife, kuna kukosana. Lakini kama kuna uhuru ya upendo, unapoongelea kuhusu upendo kwa mpenzi wako, inatakana ikuwe bila vikwazo, bila visababu, ikuwe inatoka ndani. Maana unaposoma jinsi kwamba umpende kama Kristo anavyopenda kanisa, na yeye in return ameambia kwamba nawe submit kwa mume wako.
Wow.
Hauhitaji nawe eti sasa bibi naye akuwe na reservation ya kusubmit. Anastahili kwa sababu umeonyesha upendo, yeye naye arudishe mkono wa kunyenyekea na kujikabidhi na kujisalimisha mikononi mwako. Tukiwa na jambo isiyo kwamba unajua wengine wanaume wanateseka kwa sababu umepeana upendo na vikwazo na percentage, mke naye submission pia na submit na percentage. Inafika wakati unapotaka kitu fulani unakuta kwamba mke pia anakukazia.
Juzi kuna wengine walikuja kwangu kwa ajili ya mashauri, anasema kwamba ninaweza pembeleza, ninaweza omba, ninaweza pika makoti kuomba tukaweze kuwa na time na mke wangu, mapenzi na mke wangu. Kwa sababu mke pia ameweka reservation na condition sasa. Kabla tukaweze kuwa na good time hiyo yenye nataka, usisahau kuniletea leo sikuli mboga, leo usikose zawadi, leo usifanye. Sasa ni conditions. Lakini ikiwa free unastahili kuipokea na unaipokea kwa uhuru na kwa furaha with satisfaction. Lakini kama amekuwekea vikwazo unafanya kwa sababu ya pesa yenye ulitoa, kwa sababu ya condition umefulfill condition inataka. Sasa haiwezi kuwa inatoka kwa ndani. Kwa hivyo inaposema kwamba jinsi Kristo anavyopenda kanisa, Kristo unapoona alijitolea everything, maisha yake yote kwa ajili ya kanisa lake. Hakuweza kureserve chochote. Kama kuna kitu cha kuzuia ama kutenga angesema uhai wangu, lakini alikufa kwa ajili ya kanisa ili sisi wote tukaweze kununuliwa tena tupate upatanisho na Mungu. Vile hakureserve chochote, kwa upendo kwa mpenzi wako usiwe na reservation. Maana ukiwa na reservation, pia reservation itatokea kwa upande mwingine. Wa submission huyo pia atakuwa na conditions na vikwazo. Na wacha nikwambie, furaha ya ndoa ni kukuwa na amani kwa nyumba. Lakini ukiwa kwa nyumba na unaona bibi anapokuja kwa nyumba anaanza kuimba nyimbo fulani, anaanza kuimba nyimbo, Bwana huu mali hapa sikutaka ili niheshimiwe. Ukisikia nyimbo kama hizo zinaimbwa, yani hakutaka kuwa kwako hapo, ujue kwamba mambo si mzuri. Ama anapopita kule jikoni unasikia vifuria zinaanguka, kila kitu, pusi zinatoroka kwa nyumba, umbwa zinapigwa, ujue kwamba hiyo hasira yenye iko hapo iki inakuwa inastahili kuwa juu yako, inakuwa inastahili kuwa inatendeka kwako, lakini kwa vile hawezi kukuface, onea hapo. Na sasa ukionea pale, wacha chakula ikuje kwa meza, aidha umeweka chumvi mingi ama umeweka sukari mingi ama hawajaweka ama haijaiva ama wameacha chakula imepikwa not in the style. Lakini upendo ukiwa umepeana yote, utaona the way chakula inakuja kwa meza, maji itakuja kwa wakati, utashikiwa macho nao, utaulizwa unapoingia nyumbani, mzee, utaoka ndio kule ama utakula ndio oke? Yaani unasikia maongeo yanapofuatana ni kwa sababu ya upendo kamili umepeana. Lakini kama umepeana kuota kuota, robo robo, nusu nusu, pia utapata nusu nusu. Ndio kwa sababu hawezi toroka kwa boma yako, lakini utaona the treatment unapata inakuwa tofauti. Kwa hivyo during this Valentine, wacha kila mmoja ukaweze kufanya sehemu yako. We mzee, onyesha upendo kwa kiwango kile unaweza, na we mama, onyesha mkono tena kwa kusubmit kwake na kuweza kufanya kwa pamoja.
Wow, tumalizie na hili swala.
Yeah.
Kuna sasa watu wanatazama na kuna yule anajiuliza 10 years down the line ama 5 years down the line, nimekuwa na kupeleka out for Valentine, nikikusurprise and all that, but I've never stopped sending money to you, and if you really love me now to the other side, you could be able to cater something small so that even in these 5 Valentines, the sixth one, now the lady or the wife can be able to stand for to cater for the bill. Tupatie mwelekeo hapo hivi.
Jambo hilo ni la maana sana. It's just yote tunafanya kwa upendo. Si kwamba eti lazima Valentine inakuja mzee lazima afanye kila kitu. Hapana. To discuss, zungumzia hilo jambo. Useme kwa tunapojipanga, tunapoendelea kujipanga, this time surprise me. Unaweza kuwa unafanya lakini unataka pia aanze kuparticipate kwa ajili ya Valentine. Umwambie labda anaweza kuwa hata anafanya kazi, wewe pia unafanya kazi na anajua tu wewe unatoa, lakini unamwambia nimetoa shilingi 2000 hii, wewe ndio utasimamia Valentine inakuja, weka ongezea kwa yenye utatoa, ili siku inapofika wewe ndio utakuwa unasimamia. Usiseme na ukae kando, hapana. Onyesha kesi ya tayari kwanza kwa kufanya nini? Kwa kuanza kumpea, weka ili aweke pamoja, na unakuwa na standby.
Hata ikikaribia akose kufanya 100%, lakini kuna element ya kuonyesha amepiga hatua. Still you can come in to support. Lakini sio tu kwamba vile nilifanya hii nne ya tano ni wewe nimekuachia. Haitakuwa kwa upendo, haitakuwa kwa uzuri. Always they believe mzee, wewe you are the source, na pesa ya mzee ni tamu, you are the giver. Kwa hivyo hata unapofanya akifanya, onyesha pia hatua ya kuweza kumwongezea ili aone kwamba kwa njia moja au nyingine bado wewe umechangia, ili ikaweze kuwa furaha, isiyo kwamba sasa ni condition. Sasa naanza kuona vile sasa nimefanya mara nne, sasa ya tano ama ya sita ni wewe lazima ufanye. Haitakuwa kwa furaha, itakuwa inafanywa kwa vikwazo, itakuwa inafanywa usipofanya sasa next time sitafanya. Unaona? Lakini ikifanywa kwa furaha itakuwa vizuri. Na tena ni vizuri kuzungumza, maana labda unaweza elewa uone kwamba this time Mungu amemfungulia mama pesa, mwambie baby, this time we'll surprise, usimamie hii. Ama unaweza fanya sehemu gani so that on our budget you can do something. Sasa katika hiyo mazungumzo ndani mwake pia afanye voluntarily kwa moyo wake, aseme mimi nitasimamia, hata lala kwa nyumba, talala out, mimi nitasimamia nyumba, ama mimi nitasimamia food, ama mimi nitasimamia something. So out of that atakuwa amefanya nini? Ameparticipate. Chinzi tumesema, maana ni kitu ya siku moja. Hataki kufanya kitu yenye utamwacha, yani you want to shame him or embarrass, shame her or embarrass her. Yani umemwambia afanye na unajua hataweza, ili sasa akwasike aseme sitaenda hiyo Valentine. Kama ni hivyo, wachana naye. Unafanya kitu kwa furaha yenye unamwacha pia ameparticipate, lakini ana furaha.
Wow.
Usifanye kitu ambayo atawacha sasa naanza kujihurumia, yani amenionaje, amejua tu sina pesa, amejua tu niko na hii, alafu ameniambia, kwani ananipima. Usimwache na maswali hiyo, kwa sababu hii kitu inafanywa once in a year. Sasa usifanye kitu ya mwezi tarehe 14 mwezi wa pili ifanye the whole year iharibike. Akiona kwamba ulimpima, akiona kwamba ulitaka kumweka katika nafasi ya kumfix. Fanya kitu chenye atafurahia, atapenda, atataka kuparticipate. Na ukifanya kwa uzuri, saa zingine hata atafanya extra yenye hukutarajia wewe.
Wow.
Yeah.
We have 10 minutes to kumaliza, but now we are living in the era whereby social media iko pale hivyo, and each and everyone wana post pale hivyo positivity in terms of treating one another, and their scale is not your scale.
Okay. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
So how give us a way that we can be able to accept ourselves where we are, so that we cannot compete, because everything in happen today is all about competition.
Yeah. Yeah.
And that competition it happen, there is problem in a nature when you are not accepting yourself.
Yeah.
So this young man, this maybe a young couple, a couple, and they're planning to celebrate the Valentine.
Yeah. Yeah.
How do they accept themselves into this now to put out the competition that is happening on social media platforms?
Yeah. As I said in the beginning, is that this is just one day and we have a long way to go. We can have several Valentines yenye tunaweza jifanyia wenyewe. Hii ni ya siku moja. Hii kitu ya siku moja isifanye tukosane, isifanye tutengane, isifanye tuache na majeraha ambayo itaendelea kunurse the whole year. Tukubali jinsi tulivyo. Let us not compete, but let us complement one another with the position we are, with the uwezo yenye tuko nao, vyote vyenye tuko nazo, tufanye kulingana tuna sisi. At the end of the day, hakuna marks inaenda kupeanwa eti yake ilikuwa the best in Kenya, ilikuwa the best in the county. No, tuko naongelea kuhusu uhusiano, watu bond, watu kukuja pamoja, watu kukuwa united, watu kuweza kuonyesha kweli na kupenda kweli ni wewe pekee, wewe na kujali wewe, you are my forefront. Tuko tunafanya kitu ambacho ni mimi na wewe, wewe uione, mzee uione, mama uione, si kufanya ukiangalia uko na yake anafanya nini, uko na yeye yake naendeleaje. Ni mimi na wewe tu, ni kwa macho yako ni kuone, unione na uone upendo yangu kwako. Hiyo ndio jambo la maana. Hizi vitu zingine ni za kuongezea, ni za kuongezea, lakini fanya kitu, tengeneza kitanda mzuri, Hautapeleke sasa kitanda umenitengenezea mzuri ukombiti na wa nje.
Wow.
Hapana. Tengeneza vizuri, weka flowers, washa candles, weka kwa nyumba, panga vizuri, ionekane ya kwamba we are unique. Sio kwenda kwa nyumba ya cover na huko yeye anapewanga pesa ya Valentine. Wewe hauna pesa ya Valentine, my friend. Wewe kuna mwingine ana extra money yenye anaweza kuwaste. Sisi tunafanya within our limited budget. Tuende kulingana na uwezo wetu. Fanya kila mmoja, nilisema kwamba you can afford the Valentine. Lakini just can you make it unique? Na inakuwa.
Wow.
Tunaweza kaa kwa nyumba tumekula ugali na mapuoni na maziwa, na tunatoka pale tunaenda kwa Valentine huko nje, tunakaa tu interact na watu, tupike huko picha. Tuonekane tulikuwa nje.
Wow.
Ni mimi na wewe ninajua ni nini tumefanya, because tuna kesho. Leo tunaweza kuwa tuko chini, tufanye kulingana na sisi. Siku moja kwa neema ya Bwana Mungu atatuinua, atasema tutaenda Mombasa, tutaenda mahali fulani. Lakini kama hujafika pale, useme mbona rafiki yangu amempeleka kule na mimi hujanipeleka, uniambia tukae tu kwa nyumba. Ukikaa ukijilinganisha na watu wengine, hiyo uhusiano utakuwa unaimaliza mwenyewe.
Wow.
Haihitajiki hivyo.
Wow.
Tutumie uwezo wetu na usiangalie mwingine. Wacha tusikie ushuhuda, huyu aseme yake, aseme yake. Na wanasema wakati wetu saa hii ni hivi. Lakini wakati wetu Mungu atafungua kwa hii miaka imepaki 76, mimi natarajia tutakuwa tumefanya makubwa pia kuliko yale ambayo pia watakuja kutizama.
Wow.
So ishi kwa within your limit, within your budget, na and you will enjoy the rest of your life.
Within your budget. Wow. Kwa dakika 2, how do we stand up, how do we get to cater for this wale watu ambao hawajiwezi kwa society during this season?
Yes.
Because Christmas, it is clear, tulisimama na watu that season, and now this another season is a kind of celebration, but watu wameweka kwa about two people.
Yes. Yeah. Yeah.
But I'm tending to believe, how can we be able to we do this and we can be able to cater for our watu wenye hawajiwezi kwa society, so that now I feel wako part of the season.
Yeah. Aswa kama kwetu, mfano kanisani, siku kama hii inayokuja, najua sasa wengine wanafanya mapema or after the Valentine. Kama kanisa huwa tunachukua pesa kiasi na tunafanya nini? Wanaenda wanunua zawadi ya kila mtu mwenye ako kanisani. Anamwambia happy Valentine, happy Valentine.
Okay, wow.
Kila mtu anafanya nini? Anapewa zawadi. Kama ni maua ama sweet lollipop tu. Na kila mmoja anahakikisha amepata. To make someone smile.
Okay.
To make someone feel, oh, hata kumbe mimi naweza ambiwa. Hiyo tu peke yake kitu kidogo inaweza onekana ni kidogo, but it has touched and changed the life of somebody. Saa zingine mara moja tumewahi andaa tu sherehe kubwa tu, tukasema sasa leo tunataka kukula. Kila mmoja akasema chenye ataleta, tukaandaa. Baada ya hiyo tukakula tukamaliza, watu wakakuwa na ma lollipops wakakula wakamaliza, kuonyesha kwamba we are there for you. Kama sisi kwa kanisa tunajua widows wenye wako hapo ambao hawana labda mtu anawaambia.
Yeah.
Kuna widows wazee na widows vijana ambao unaona kwamba wangali in the mood of that. Still tunachukua mazawadi special, tunafanya nini? We give to them na tunaonyesha kwamba hii tunaonyesha upendo wa Kristo kwenu.
Wow.
So chihesabu pia umefeel kivalentine, ili asiingie katika majaribio ama asione ametengwa ama amekataliwa ama ameachwa kwa nafasi kama hiyo.
Okay.
Mengine yeye ikifuata kwenye wewe huko, neema ikutoshe, lakini as a family church, because we are a family, lazima tuonyeshe upendo kwao, and that's what we do.
Wow. Wow. Kanisa linapatikana wapi?
Bungoma Baptist inapatikana barabara ya kwenda prisons. Ukitoka junction, ukitoka kotini, ukianza kuteremka prison, mkono wa kulia ukimaliza uwanja wa compound ya Sharifs na yale wapendwa Wahindi wenye wanakaa pale, the next compound ni Bungoma Baptist Church. Hapo ndio tuko na tunahubiri Yesu na tunapenda jamii na tunapenda kushughulikia na maslahi ya jamii, ili mmoja usikae ukijiona you are alone. We are brothers keeper. Na kama brothers keeper sisi tunapenda kuhakikisha brothers and sisters keeper, ili kila mmoja akaweze kuwa na furaha, akaweze kuwa na tumaini, akaweze kuona kuna mtu ananikumbuka, ananijali. Kwa hivyo Bungoma Baptist tunakupenda na tunapenda wote wanaotizama. Kama unayo nafasi tunakaribisha tushiriki pamoja, tufurahie pamoja, tusherekee pamoja. Kama hauna mahali mtu atakwambia happy Valentine, Kuja Bungoma Baptist. Brothers and sisters that are there, they will encourage you, they will dine together with you. Wataweza kushiriki kidogo yenye wako nayo ili wakuonyeshe kwamba wanakupenda. Na vile vile kama uko pale ambapo unaona kwamba una mahali pa kwenda kupata chakula cha kiroho, tunakaribisha ukuje tushiriki pamoja. Unaposherehekea Valentine hii mwaka huu, tafadhali onyesha upendo na usiache madhara. Fanya kila kitu within your budget ili unapomaliza kusherekea tena maisha iendelee. Usimalize kumbe umekopa pesa alafu anakuja kukupepea kiti yenyewe yenye umenunua kwa sababu ya kusherekea Valentine. Fanya kitu, ukimaliza utaendelea, because kuna zingine zitakuja. Na wakati zitakapokuja tena, kama umeacha hii mwaka ukiwa na amani utaendelea kufurahia, lakini umeacha mwaka huu ukiwa na majeruhi, wengine watapikana, wengine wataenda walewe, wafanye makosa, wakose kwenda kazi, wafutwe kazi. So madhara inakuwa mengi. Tusiruhusu yenye utafanya ikuletee madhara kwa familia, kwa mpenzi wako, katika mahali pa kazi na katika jamii yetu. Wacha tufanye kila kitu tukiwa na ufahamu ya kwamba ni ya siku moja, ni ya masaa, na maisha lazima yaendelee, na mapenzi iko tu. Hata ikipita leo, next ya mapenzi iko tu, uhusiano iko tu. Chochote unakifanya we msichana ambaye umepata mpenzi, ujue kwamba until you settle down, usifanye kila kitu unasema unaitisha pesa, utumie pesa yako yote, alafu baada ya kutumia pesa yote unapaki hauna cha kutumia. Ukijaribu kurudi kwenye labda mwenye alikupeleka nje, sasa ukitaka hiyo pesa akusaidia hana, na unakuta kwamba unakaa unachutia. Fanya kila kitu ukiwa na sober mind, kwa sababu there is tomorrow.
Wow. Thank you so much, Reverend Clapperton, for coming through and share wisdom with us.
Amen.
And I hope yule ametazama kule nje. It's going down on, is it on Friday? Yeah, on Friday. So me, I wish you happy Valentine, jibambe. Make sure that uzingatie yale yote ambayo Reverend Clapperton ameweza kuambia hapa hivi, na utakuwa pali pazuri sana na itakuwa baraka sana, au sio? So thank you so much for watching The Praise Mix. Today's episode imekuwa baraka. Until next Sunday, same place, same time, tupatane hapa hivi na Mungu awabariki tu sana. Bye bye.